Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Jina langu ni Isaac Mpayo, karibu. Ikiwa imebaki siku moja kabla ya wabunge mmoja mmoja kupiga kura kwa bajeti kuu ya serikali, baadhi ya wabunge wameendelea kutoa ushauri wao kuhusiana na bajeti hiyo. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu ambaye yuko bungeni Dodoma anazungumza na mbunge wa Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhani Ighondo kuhusiana na maoni yake katika bajeti hiyo. Juma, tafadhali karibu.
Asante sana Isaac Mpayo kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Niko na Mheshimiwa Ramadhani Ighondo, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Vipaumbele vya bajeti kuu ya serikali unavizungumzaje mheshimiwa?
Ninakushukuru sana ndugu Kapalatu. Kwanza kitu kikubwa hapa ambacho tunakitazama, mimi natazama kwenye eneo la kilimo, hasa eneo la umwagiliaji. Hapa tunataka tukamkomboe mkulima. Tunataka tuhakikishe eneo la uzalishaji mazao yale makubwa ya kimkakati ya kitaifa yahakikishe yanazalisha ipasavyo ili tuweze kuexport, tuweze kuzalisha tupeleke tuzalishe vizuri, tuende tukalishe viwanda vyetu vya ndani, lakini pia tuweze kusafirisha hadi nje ya nchi. Kwenye alizeti, mafuta ya tunavyofahamu sasa hivi nchi inaagiza mafuta kutoka nje, wakati tuna ardhi ya kutosha nchini, tungeweza kulima hata kiangazi. Matokeo yake tumekidharau kilimo, tunahakikisha tunajikuta tunaagiza mafuta kutoka nje, tunaagiza bidhaa kutoka nje, wakati sisi tungeweza tukalima hapa nchini vya kutosha, tukahakikisha tunaweka tunalisha viwanda, tunashibisha soko letu la ndani, tunapeleka mpaka nje. Umeona kwenye pamba viwanda vyetu vingi vya nguo vimekufa. Tulikuwa na viwanda vya Shinyanga kule Texi, kuna Mutex, kuna Musoma Tex, vyote vile vimekufa ndugu mtangazaji, ni kwa sababu hatujawekeza ipasavyo kwenye eneo la kilimo. Ndio maana mimi nikasema hatuwezi sisi kama nchi tukawa tunakusanya kodi kwenye nywele bandia, tukawekeza kukusanya kodi kwenye nywele bandia, hizi tunaita wigi. Tunaacha maeneo muhimu ambayo yangeweza kuisaidia nchi yetu. Tunakwenda kukusanya kodi kwenye kucha, kwenye kope, badala ya kuwekeza kwenye kilimo. Kuna sukari, nchi inaagiza sukari kutoka nje. Hii haiwezekani. Lazima tuhakikishe yale mazao yetu ya kimkakati tunawekeza ipasavyo, tuweke irrigation schemes, mifumo mizuri ya umwagiliaji kwenye vyanzo vikubwa vya maji, mito, maziwa, mpaka hata bahari, maji yale yatumike ipasavyo ili tuachane na hizi habari. Tumeona hii SGR. SGR itakuwa na tija kwa taifa letu kama tutaizalisha, kama tutailisha kwa kuipa raw materials, kwa kuipa rasilimali za uzalishaji kutoka ndani ya nchi. Huko kuna kanda ya ziwa Victoria, kanda ya ziwa Tanganyika, kule kuna ardhi nzuri inayozalisha mazao mbalimbali. Je, tumewekaje mkakati wa kuhakikisha haya mazao yote yanakuja mpaka yanaishibisha nchi yetu kwenye uzalishaji na kwenye viwanda? Mimi hoja yangu kubwa, tuondoke kwenye kilimo cha kula na tuende kwenye kilimo cha ziada, kwa maana ya kilimo kikubwa, kilimo cha kimkakati. Na hapa lazima tuhakikishe tunakwenda kwenye uchumi wa kati wa viwanda. Tuhakikishe tuna viwanda vya nyama, viwanda vya ngozi, viwanda vya maziwa, viwanda vya mazao mbalimbali, sukari, alizeti, mafuta, ambapo nafahamu sisi jimboni kwangu, jimbo la Singida Kaskazini, sisi ni wakulima wa alizeti wa kutosha. Hasa hatuwezi kulima kwa kubahatisha bahatisha, lazima serikali itupe pembejeo za kutosha ili tuhakikishe tunavuna ipasavyo, tunalima ipasavyo, nchi yetu iachane na kilimo cha kubahatisha bahatisha.
Sawa, kwa sekunde kadhaa unawaambia nini watu kuhusiana na sensa ya watu na makazi?
Sensa ni muhimu, lazima tujitokeze tukahesabiwa. Mimi nitajitokeza kuhesabiwa. Sensa hii sasa itatuambia hiki hapa tunaposema sasa tunataka wananchi, nchi ile iwekeze kwenye kilimo. Haya, tutawekezaje kwenye kilimo kama hatujui ni potentials ya wananchi tulionao kwenye eneo fulani? Lazima watu wajitokeze tuhesabiwe, na ninakuhakikishia ndugu mtangazaji, endapo sensa hii itatumika ipasavyo, watu wakajitokeza, tukahesabiwa, tukajua tuko wangapi, rasilimali hii keki tunayosema inagawanywa hapa bungeni itakuwa allocated, itapelekwa kwenye maeneo husika ipasavyo.
Asante sana. Nirudishie matangazo yao Mikocheni, Dar es Salaam. Mimi ni Juma Kapalatu.
Asante sana Juma Kapalatu, tumekupata vizuri kabisa kutoka hapo bungeni Dodoma. Mtazamaji, ni mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao tutapata fursa kutazama kipindi maalum kutoka TMDA. Asante, endelea kuwa nasi.